Amina, mshangilie Bwana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Nina furaha tele kuweza kuwaona na siku nyingine tena Bwana ametupa kukaa katika hema yake. Ni baraka kukaa mbele za Mungu na Bwana ametujalia neema hiyo. Mungu awabariki sana kuhudhuria kwenye nyumba ya Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku tatu tulikuwa nazo hapa, tumekaa kambi mahali hapa. Kwa kweli tulimuona Mungu na alituhudumia kwa namna ya pekee. Tunambariki Mungu kwa ajili ya hilo. Na tuko tena mbele yake, maana yeye haachi na hakomi, maana ni desturi yake. Tunapojihudhurisha mbele yake, yeye hujihudhurisha. Na asubuhi ya leo tena tunamshukuru Mungu kwa sababu amejihudhurisha katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshangaa Mungu tulipokuwa tunaomba, tunaimba, tunaomba. Leo tuna ibada tatu. Ibada ya kwanza tumemaliza ya Sunday School, tuko kwenye ibada ya pili ya neno, na tuna ibada ya tatu tunakwenda kula na kunywa, kushiriki meza ya Bwana, kwa maana kula, kunywa damu yake na kunywa damu yake na kula mwili wake. Lakini nimemshangaa Mungu ameiachilia damu yake mapema sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani aliachilia damu imemwagika hapa, ili hii madhabahu ilijaa damu tupu. Ninambariki Mungu kwa ajili ya hilo. Neema yake imetosha na wacha iendelee kutosha katikati yetu. Ninamshukuru Mungu na napondeka na kunyenyekea mbele zako Mungu wangu, maana unatupenda bila sababu. Katika maovu, madhaifu, kushindwa kwetu, ukaidi wetu, ujeuri wetu, lakini bado unatupenda. Mungu wangu, bakie kubaki kuwa Mungu na sisi tubakie kuwa watoto wako, ukiendelea kutuonya, kututengeneza na kutusimamisha na kutuimarisha. Asante Mungu wangu usiyeshindwa, maana hujashindwa na sisi, ndio maana mpaka leo umetubeba. Kwa uweza wako uendelea kutubeba, nasi tutakaa mbele zako siku zote kwa utukufu wako Baba. Katika jina lako Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Hongereni mliokwenda jana kubatizwa. Tunamshukuru Mungu kwa ibada hiyo mliofanya. Mimi niliona kwa picha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Nina muda mchache sana leo ili kupisha ibada nyingine. Kwa hiyo nataka niutumie muda vizuri sana, nitasema kwa kifupi sana. Lakini kabla sijaendelea na somo, kwa sababu tuna wageni na ni vizuri waweze kuelewa tuko wapi. Tuna somo ambalo tulianza wiki iliyopita ambalo tunajifunza kuhusu ukamilifu uweponi mwake Bwana. Na Bwana aliweza kusema na sisi katika mambo mengi tu, na aliweza kutuonyesha ni jinsi gani ambavyo Lusiferi alitembea mbele zake, alitembea katika uwepo wake, lakini hakuwa na hofu naye dakika zile ambazo alizokuja kuharibu. Na tukaona pia Adamu alikuwa mbele za Mungu, alitembea mbele ya uwepo wake Mungu, lakini alipoteza hofu ya Mungu, hakuwa na hofu mbele zake. Na tukaja tukajiona na sisi wanadamu ambayo tunaoishi leo jinsi gani ambavyo tumepata neema ya wokovu, kwa sababu haikuwa haki yetu. Mungu alikuwa na sababu zote za kutuacha, lakini tumepata hiyo neema kwa sababu alitukabidhi amana yake na tumeibeba. Na shetani muovu ameiba ile amana kwa watu wengi. Neema Mungu itosha, lakini Bwana ametupa neema ya kuturejesha tena, na mpango huo aliufanya tangu katika Mwanzo ile sura ya 3 kama tunavyofahamu. Na neema hiyo tumeweza kuipokea, hata tumeweza kupokea wokovu. Na wokovu tumeupata ili tuweze kutembea mbele zake tena, tukae katika uwepo wake, tusogee mbele yake. Ndio maana tunajifunza somo hili la ukamilifu uweponi mwake. Lakini tumekuja kugundua na tukaona kwamba tunaweza tukakaa uweponi, ama kuna watu tunakaa uweponi mwake, lakini sio katika ule ukamilifu wake. Na tunapokaa katika uwepo wake nusu, ina maana kwamba ni rahisi adui shetani kutunyofoa ama kutuvuta nyuma. Na ndiyo maana kuna watu kurudishwa nyuma sana. Maisha ya watu wengi ya wokovu huwa hayasimami, na kwa sababu hiyo ni mtu anaenda hafiki mahali anarudi nyuma, anaenda hafiki mahali anarudi nyuma, Haya yamekuwa ni maisha ya wokovu na watu wengi wamechukulia kwamba ni kawaida. Lakini niko hapa kukuambia kwamba sio kawaida na hakuna kawaida katika hilo, kwa sababu shetani yuko kazini na ndio kazi anayoifanya kutuondoa uweponi mwake. Lakini Mungu alipoleta wokovu, kwa maana Kristo Yesu alipokuja, mtu ambaye yeyote anayekuwa ameokoka sasa amepokea kibali na haki na anapaswa akae ndani ya uwepo wake Kristo katika ukamilifu wake, kwamba ile neema yake ijae kwa wingi ndani ya mtu huyu. Ile neema inapojaa kwa wingi ndani ya mtu huyu ndio anaweza kukaa kule ndani katika kwenye uwepo wake. Tuliangalia vitu vingi ambavyo sitaweza kuvirudia vyote, lakini nitavisema kwa sehemu tu. Sasa tumeona sisi wanadamu pia tumeshindwa kukaa katika uwepo wake Mungu. Twaingia na kutoka, ama wengine tumeokoka lakini hatujaweza. Hata unaposema habari ya uwepo wa Mungu kuna mwingine anakushangaa shangaa haelewi, lakini ameokoka, ajui, anashindwa kuelewa kwa sababu yuko mwilini kwa 100%. Lakini tulikusudiwa kuingia kule ndani. Sasa hizo zote ni kazi za adui, kwa sababu alishindwa yeye mwanzo. Kwa hiyo na sisi tumeweka, anatuvuta kwa ajili ya kutokuweza. Tukaja tukaona kwamba viko vitu ambavyo vinavyomzuia mtu ili aweze kushindwa kuingia kule, na ambavyo hivyo vitu ni kizuizi bila mtu kujua kwamba ni kizuizi kwake. Tukasema kwamba watu wengi wamekuwa wakifikiria kwamba wanapokuwa na mafuta, kwa lugha ambayo tumezoea kuisema upako, kwamba mtu anapoona kwamba ana mafuta ndani yake, kwa hiyo anajua kwamba yuko uweponi wa Mungu. Na tukajifunza tukasema kwamba kubeba mafuta ya Roho Mtakatifu sio kukaa katika uwepo wa Mungu, kwa sababu uweponi mwake Bwana ni kitu chengine. Na tuliangalia kwa ndani sana, tuliingia ndani sana wiki iliyopita, tukaona kabisa kwamba Mungu anaweza kaachilia mafuta yake kwangu kwa sababu ya kusudi kufanya kitu fulani. Mungu ananiachia mafuta kufanya kitu fulani kwa kazi aliyonipa mimi kufanya, ameachilia mafuta yanayolingana na ile kazi aliyonipa kufanya, ili nitembee katika mafuta hayo kwa ajili ya kutimiza lile kusudi. Lakini suala la mimi kukaa katika uwepo wake, kuingia kule katika uwepo wake ulio mkamilifu, linanitaka mimi na linanihitaji mimi kuhusu maisha yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ni jinsi gani ambavyo naweza nikaingia kule ndani na nikakaa. Sio kuingia tu, nikae na nidumu humo ndani. Kitu ambacho kimekuwa ni kigumu. Kwa hiyo sasa tunajikuta kwamba mwanadamu ama mtu aliyeokoka, badili ya kutafuta namna gani aweze kushughulikia maisha yake, aweze kuingia katika uwepo wa Mungu, kila mtu aliyeokoka anashughulika kupata upako, mafuta yatakayomwezesha yeye afanye kitu. Kwa hiyo kwa namna hiyo unafika mahali tuna miss point, na katika mafuta ya kutumika jehanamu unaenda tu rahisi sana. Hata kama utafufua watu, dunia nzima ifufue, watu wote waliokufa wafufue, jehanamu utaenda kama utaweza kuweza kuingia kule ndani ya uwepo wake ulio mkamilifu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ndani ya uwepo wake, kule uweponi mwake ndiko kuliko na ule ukamilifu wake, na niweze basi kupata nafasi ama sehemu ama jinsi ya kupenya katika lango lile ambalo ni la mbinguni. Kinachotakiwa ndani yangu nipokee ule ukamilifu wake. Biblia inasema kwamba tutabadilishwa. Sasa ile nataka kusema habari ya kile kipindi cha kubadilishwa. Kipindi cha kubadilishwa ni kipindi cha mimi ninapokuwa hapa duniani mpaka kipindi ninapofika kwenye lile lango. Ninapofika kwenye lile lango, kwa maana sasa nimekufa. Lakini sasa ili basi ninapokuwa nimekufa niweze kufika kwenye lile lango, lazima niwe hapa duniani niliweze kufika pale mahali kabla sijakufa nikafika mahali pale. Na hiyo sasa ni nini sasa? Ndio kukaa katika ule ukamilifu wa uweponi mwake. Kwamba mimi ninapokuwa nimekaa pale uweponi mwake katika ule ukamilifu wake, ndipo sasa naanza niko safarini naelekea kule. Unaishi, Mungu atatujalia neema, tutakuja kujifunza hivi kwamba ninakuwa sasa naishi mbinguni nikiwa bado niko hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitakuwa naishi hapa duniani pamoja na kwamba niko duniani. Huyo ni mtu ambaye ameingia ndani anakaa kule uweponi. Lakini mara nyingi tunajikuta kwamba tunakuwa kwenye, kwa sababu tunakuwa tuko nusu, kwa hiyo ni rahisi kuchomoka na kuja nje na kuangalia dunia inaendaje. Unafanya fanya vitu vingine alafu unakuja tena, ngoja nirudi pale kwenye kiota changu, unarudi pale kidogo, lakini huwezi ingia kule ndani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo nataka kusema nini? Kwa maana hiyo nataka kusema ya kwamba maisha yetu tunayoishi hapa duniani sasa hivi yamebeba sehemu kubwa sana ya mimi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Na sehemu hiyo kubwa si nyingine, mimi sina uwezo wa kufanya jitihada za kuacha dhambi, lakini nina uwezo niliopewa na Mungu wa kutafuta jinsi gani ya kuingia kule ndani. Kwa hiyo nikiingia kule ndani, kitendo cha mimi kuanza zile hatua za kutaka kuingia kule ndani katika uwepo wake Mungu. Yaani nikisema kule ndani usifikiri kuna shimo la kuingia. Ni kwenye ulimwengu wa roho ambaye tuliingia sana ndani Jumapili iliyopita, tukaangalia kwamba naingia katika ulimwengu wake wa rohoni, kwamba nikiingia katika ulimwengu wake wa rohoni nitaishi huko mimi nikiwa bado niko hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale ndio mahali ambapo kuna vitu vya dunia vinakuwa vinakosa uwezo wa kushika, lakini vitu vya hapa duniani haviwezi kukosa uwezo wa kumshikilia mtu ambaye bado yuko mwilini. Ndio maana nasema katika Warumi 12 ya kwamba msifuatishe na msifuatishe, na anasema katika Wakorintho kwamba tokeni huko, tokeni. Anamaanisha tokeni katika ulimwengu huu, achaneni na vitu vya ulimwengu huu, tafuta namna gani ya kuingia katika ulimwengu wangu wa rohoni, mahali ambapo chochote ambacho, sikiliza nikueleze, wale wa darasani ndio wanafahamu ya kwamba wateja wa shetani ni dunia hii, kwa maana wakaaji wa dunia hii, wanaoishi katika dunia hii, ambaye ni mimi na wewe. Nimeokoka sijaokoka, bado yeye anahesabu mimi ni mteja wake, kwa sababu bado niko hapa duniani, kwa sababu huu ndio uwanja wake wa utendaji kazi, akija yeye mwenyewe na akitumia maajenti wake, kwa sababu ana wanadamu wake mwenyewe anawatumia kama maajenti, na wengine wanakuja kanisani, tunakaa nao kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakiwa wako kazini wametumwa. Kwa nini? Kwa sababu yuko kazini akijua kabisa kwamba wateja wake ni sisi. Na kwa maana hiyo mimi sasa kama nimeokoka na nikaishi duniani atanikamata. Ndio maana amekuwa na uwezo wa kukamata watu waliookoka. Lakini kama mimi nimeokoka nikahama duniani nikaishi katika ulimwengu wake Mungu wa rohoni, aisee, hanikamati. Sababu ili aweze kunikamata apenye aingie kwenye ulimwengu uliofukuzwa, kitu ambacho anaingia kwa oda, akiambiwa kama alivyofanya kwa Ayubu, lakini hawezi kuja akanivuta pale unless Mungu ameruhusu, na Mungu anaruhusu akiwa anataka kujichukulia utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaelewa nasema nini hapa? Kwa maana yake ndio nini? Tunapozungumza habari ya uweponi wake Bwana uliokamilika, ulio mkamilifu ni ulimwengu wake wa rohoni. Sasa wewe uliyeokoka, unayesema umeokoka, hama duniani. Hama duniani. Kuna wachawi duniani, kuna waizi duniani, kuna waongo duniani, kuna wazinzi duniani, kuna wasengenyaji. Ndio maana usengenyaji upo ndani ya watu waliookoka kwa sababu wanaishi duniani. Ndio maana zinaa iko kwa watu waliookoka kwa sababu wanaishi duniani. Ndio maana uwizi na mambo mengine na uchawi, watu wameokoka lakini wachawi. Kwa nini? Kwa sababu wanaishi duniani. Lakini ukihama ukaingia uweponi mwake ulio mkamilifu, chochote kinachohusu dunia inakuwa sio sehemu yako, sio sehemu yako. Na hapa hakuna chochote ambacho cha hapa duniani kitakuwa na uwezo wa kukamata. Kwa nini? Kwa sababu shetani anatumia vitu hivyo alivyoviweka. Wa darasani mnafahamu, hata kanisani niliwaambia, nikasema ya kwamba shetani amejaza bidhaa zake hapa duniani ambazo ndio mitego ya watu wanaoishi duniani. Hizo ndio bidhaa anazotumia kuwakamata nazo watu. Sasa kama mimi nimeokoka alafu naishi duniani, ina maana ni mmoja wa mtumiaji wa bidhaa zake. Siwezi kuishi duniani kama sijashikiliwa na bidhaa hata mojawapo ya shetani. Bidhaa ya shetani ndio inayofanya watu waliookoka wanabakia duniani. Lakini wakati ambapo umejidisconnect, umejikata, umejiondoa katika matumizi ya bidhaa zake, hawezi kukushikilia, kwa sababu nguvu yake inatokana na mali yake. Si tajiri nguvu yake ni pesa yake jamani. Na maskini anaambiwa maskini mtaji wake ni nguvu yake. Kwa hiyo nguvu yangu ndio inakuwa naitumia sasa, lakini na pesa zangu nitatumia pesa.
Nina mali zangu nitatumia mali. Kwa hiyo shetani mali zake alizowekeza hapa duniani ndio mitaji yake na ndio nguvu yake ambayo ndio anashikilia nao watu. Ndio maana inakuwaga ngumu sana kuweza kumkamata ye shetani, kumkamata mtu ambaye aliiachaga dunia. Sasa kanisa la Kristo sio kusema kwamba nimeokoka ndio kwamba nitakuwa nimeokoka. Wokovu umebeba hatua, tumejifunza kwenye semina. Wokovu umebeba hatua, na lazima tuondoke katika kile hatua moja tuingie katika hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ambayo itanipa mimi kukaa katika ulimwengu wa roho wa Mungu Baba. Hapo ndipo ninapotaka mimi nikae, na hapo ndipo nitakapoweza kuingia kwenye ibada ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ni roho na wamwabuduo wanamwabudu katika roho na kweli. Sasa mimi nimeokoka, naishi duniani, nafanya mambo ya dunia, huyo Mungu namtoa wapi mpaka nikamwabudu katika roho na kweli? Ndio maana inakuwa shida sana watu kuingia rohoni. Hata kwenye ibada tunakuwa kwenye maigizo, lakini hakuna ibada tunafanya. Lakini niingie rohoni, nikiingia rohoni nitakutana naye pale katika ibada, nitakutana naye pale katika mazungumzo, nitakutana naye pale tutakaa, tutacheka, tutafurahi, nitakutana naye pale na atanionyesha tumefundishwa kwenye Sunday school. Nitakutana naye pale nimsikie. Hayo masikio ya rohoni hayo ambayo tunafunguliwa hayo ndio yanatutaka tuingie rohoni. Ndio maana Mungu ameleta hilo neno. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu Stefano. Niingie rohoni. Nikiingia rohoni masikio yatafanya kazi. Nikibaki duniani utani utaingia tena. Shetani ataingiza mambo yake humo. Na akiingiza masikio yataziba. Alafu tunasema tuliomba, tukaomba masikio yakufunguka. Yalifunguka lakini wewe uko duniani. Na haya masikio yanafunguka kwa ajili ya ulimwengu wa roho wa Mungu. Ili mahali utakuwepo na yeye ndio umsikie. Sasa wewe uko mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika neema yake Mungu tukaona ya kwamba watu wanahangaika sana kutafuta, sijui ni nguvu, si watu wanatafuta nini kwa kweli, neema ya Mungu itoshe. Wanatafuta upako, wanatafuta sijui nini, wanatafuta nini na nini na nini. Lakini mimi nikasema mimi nitautafuta kukaa uweponi mwake. Kwa sababu hicho tu ndio ninachokitaka. Nikikaa pale mimi ni tajiri kuliko watu wote hapa duniani. Na huo ndio utajiri wa kanisa ambao umeupoteza. Kwa hiyo kanisa liliweza kupata sasa hivi kanisa kila mahali watu wanakimbia wanatafuta pesa. Hata sasa hivi tuko hapa tunaabudu, lakini kuna watu wako huko wanahangaika, wanakaa wanasubiri waitwe mbele wakaombewe magari. Wanasubiri waitwe mbele wakaombewe nyumba. Waitwe mbele wakaombewe sijui wachumba na makorokoro mengine na biashara. Lakini utajiri wa kanisa ni uweponi mwake Bwana. Basi. Hata Yesu alipokuwa ameenda kumfufua Lazaro, so alikuwepo Mariamu na Martha. Aliyechagua fungu jema ni nani? Ni Mariamu. Akakaa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni neema ambayo Bwana anatupatia na tuifanyie kazi. Tafuta kukaa katika uwepo wake Bwana. Nikisema huo uwepo wake ambaye ni mkamilifu, ni tunapanda kuingia katika ulimwengu wake wa rohoni. Haleluya. Tunaingia katika ulimwengu wake wa rohoni na tukaishi pale. Ukiingia pale ukakaa pale, neema yake inaweza ikakutosha. Lakini ukiwa bado unaishi hapa duniani, neema yake hata siku moja ukiombaje haiwezi tosha. Kwa sababu kile ikitaka kujaa inapunguzwa na yale ambayo unayoyafanya. Kile ikitaka kujaa inapunguzwa na yale ambayo unayoyaona. Kile ikitaka kujaa inapunguzwa na yale unayoyasikia. Kwa hiyo yale mazingira, unajua unaweza ukaishi duniani na masikio yako yakafungwa. Mimi niko duniani, sijui kinachoendelea duniani ni nini. Lakini niko hapa. Ila niulize habari za mbinguni nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakueleza. Haleluya. Lakini kuna watu waliookoka. Ukiwauliza habari za mbinguni hawazijui. Lakini waulize habari za duniani. Mpira jana alicheza nani na nani anajua. Nani alifunga goli anajua. Sijui akina nani walipigana anajua. Sijui nini kilifanyika hapa anajua. Habari za ulimwengu wanazijua. Wana uwezo wa kukamata ulimwengu mzima, lakini hawana uwezo wa kukamata dira ya ulimwengu wao wa rohoni waingie katika ulimwengu wa roho wa Mungu. Sasa sisi wana wa Mungu ambao tuliookoka, achana na haya mambo mengine yote. Habari za ulimwengu mimi zinaletwa na yeye mwenyewe anazileta. Anayetengeneza mazingira mwenyewe anayaleta yale anayotaka mimi asikie. Sasa mimi sijakwambia kufanya ninavyofanya mimi. Mimi nasema yale ambayo ninayofanya mimi kulingana na hali yangu. Na wewe tafuta ile dira yako, Bwana akafanye kwako kama jinsi ambavyo anaweza kufanya kwako.
Kulingana na wewe ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wamekuwa wanang'ang'ana kwa sababu ya kuipoteza hiyo dira. Kwa hiyo watu wanahangaika kutafuta mafuta ya kumfikia Mungu, lakini matokeo yake wanapoyakamata yale mafuta, kwa sababu sio yatakayoweza kumfikisha kwa Mungu, shetani naye anakuwa yuko hapo pembeni. Mafuta yale yale ndio tulisema yanawaingizia nini? Kiburi. Mtu anapata kiburi. Akishaona tu sasa, sio anaona, sijui anasikia, sijui aliweka mkono kwa mtu, mtu akatikisika tu hivi. Hata kama alikuwa yuko kanisani na mchungaji tena ajui tena. Tena ndo mchungaji hajaekea mtu mkono. Sasa yule mchungaji hana upako, yule hana mafuta. Alikuwa anafunga siku 40 huyo ili amuone Mungu. Katokeza kwa siku moja tu, shetani ameshamuondoa tena. Siku 40 zimeisha. Si tuliambiwa tu, alipokuwa anatuambia baada ya kufunga na kuomba, watu wanaomba siku 40 wakiondoka wanaondoka na laana. Hakusema ni jinsi gani wanaondoka na laana, ni kwa jinsi hiyo. Unashangaa umemaliza siku 40 unaondoka na laana pale. Laana nini? Dharau, kutukana na mambo mengineyo mengi. Kwa hiyo shetani anakuwa amejipatia ushindi, unabaki ukiwa umejitesa. Kwa sababu gani? Nilihangaika kutafutia mimi sijasema tusifunge, sijasema tusitafute mafuta ya Mungu, ni haki yetu. Nafundisha kitu kingine, nafundisha habari ya uweponi. Kwa hiyo nakupa picha ya kuweza kutofautisha hivi vitu viwili. Kila kimoja kinajitegemea. Jinsi ya kutafuta huku inajitegemea na jinsi ya kutafuta huku inajitegemea. Sasa kwa sababu watu wamechanganya vitu vyote viwili kutaka kukifanya kiwe kimoja, na ndio maana wanakuja kukosa vyote, kwa sababu kila kimoja kinakuwa kimebeba nafasi yake. Kwa hiyo unakuta huyu amekaa anatafuta mafuta, akishayapata yale mafuta linatobolewa debe pale chini, yote yanavuja, yanaisha, anabaki mtupu. Tena anakuwa mbaya kuliko hata kabla hajaomba apate yale mafuta. Tena fadhila wakati ule alikuwa mnyenyekevu, sasa anakuwa mbaya zaidi. Tukaona hilo ni moja, mafuta. Tukasema la pili ni kwamba mtu anakuwa sorry. Tukaona ya pili ya kwamba mtu anafikia katika ile hatua ya kufikiria kwamba kwa sababu mimi ninatoa. Tena hiyo ni ya tatu, sio kwa nini napenda kuiweka ya pili tokea juzi, tokea Jumapili. Natoa. Sasa kutoa kwake anaanza kujifikisha ama kujiweka katika hatua ya kujihesabia haki. Kwa hiyo anaanza kumnunua Mungu kwa mali zake. Lakini mtu alikuwa anasema mimi natoa, natoa Mungu anione, natoa Mungu simfanyie hivi, natoa simfanyie hivi. Ghafla shetani anaingia pale ndani. Kwa hiyo haingii tena kwenye ule uwepo wa Mungu, bali anaenda mbali na Mungu, kwa sababu anajaribu kumhonga Mungu na pesa yake, kwamba kwa sababu nimetoa, kwa hiyo lazima Mungu afanye hivi kwangu. Lakini Mungu afanye kwa sababu umetoa. Kutoa ni kanuni. Kwa hiyo unatoa na anaweza asifanye. Sasa yeye anafanya kwa kuangalia nia ya moyo wangu wa ndani. Kwa mimi kama natoa ili Bwana aweze kutenda, tena ndo nasema kwamba natoa kwa sababu natoa sana ili afanye sana. Sio hivyo. Hautoi sana ili ubarikiwe sana. Jamani, ndio ile watu wanafanyaga, wanasema kwamba anaacha dhambi ili asiende jehanamu. Hatuachi dhambi ili tusiende jehanamu, na hatutoi sana ili tubarikiwe. Ni shetani amebadilisha ile dhana ambayo ndio uhalisia wa Mungu, kwamba hatuachi dhambi. Mimi niliacha dhambi kwa sababu nimempenda Mungu. Baada ya kuona mimi ni mwenye dhambi na muumiza Mungu wangu, simtendei haki aliyenipenda, simfanyii wema yule ambaye alinifanyia wema, ambaye mimi alinileta duniani, kwa sababu nikaamua kuachana na dhambi ili nibaki naye. Sio kwamba kwa sababu naogopa kwenda jehanamu. Sasa watu wanaacha dhambi ili wasiende jehanamu na wamejaa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe, wamejaa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni shetani anapindisha ili kumfanya mtu asifike ile hatima ya safari yake aliyokusudia kwa kile anachokifanya sasa.
Amen.
Natoa ili nibarikiwe. Kwa hiyo ninapotoa ili nibarikiwe, Mungu anaangalia moyo. Akija akipima moyo wangu, anaona astahili. Ndio mtu anaanza kufika, anatukana, anatukana, anaanza kukokota laana kila hatua anayoenda. Tukana mtumishi yule aliyetoka kwake, anatukana huko, anatukana huko, anatukana huko. Matokeo yake mpaka akifika kituo chake cha mwisho, huyo mtu anahitaji ukombozi. Kwa fedha yake aliyotoa, kwa sadaka zake alizotoa, zimemkimbiza zikampeleka mbali na Mungu, anahitaji arejeshwe tena mbele za Mungu. Sasa hiyo kutoa kwangu hakutanisogeza mimi kuingia uweponi mwake katika ule mkamilifu. Hapana. Mimi natoa kwa sababu ninampenda Mungu wangu.
Kwa sababu ni haki yangu kutoa. Kornelio alitoa, alikuwa hajaokoka. Na sidhani alikuwa anategemea kitu, alikuwa anafanya wema. Ndio maana Mungu akamuona kabla hajaokoka. Mungu akaona akasema, hapana jamani, huyu mtu ni mwema sana. Anatoa, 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 mali zake zinalimbikizana hapa na mimi siwezi kuzitumia kwa sababu ni mali ya mtu asiye haki. Sasa kwa sababu hiyo na apelekewe haki ili aipate haki yangu, ndiposa alivyotoa viwe na haki hapa. Ndio akatafutwa Petro, ndio akaenda akampelekea haki ya Mungu na akaipata haki ya Mungu. Yeye alikuwa hana hili wala lile. Ndio anakaa sema sasa tufanyeje? Sasa aelewi chochote, lakini alikuwa anamcha Mungu. Alikuwa anasaidia watu, alikuwa anatoa sadaka, alikuwa anafanya wema kwa watu. Leo hii tumeokoka, mtu anataka nikufanyie kitu ndio unifanyie. Huo ni ujinga gani ambaye tuko nao? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anifanyie kitu ndio nimtolee pesa? Hapana. Niwaambie mimi, wakati mwingine wewe mshukuru Mungu hata kabla hajafanya chochote. Usisimame mbele ya kanisa unasema nashukuru Mungu kwa sababu amenifanyia hivi na hivi. Na nimshukuru basi, nitoe pesa zangu nimshukuru kwa sababu amenipa kuishi. Kwani kuishi mimi sio hajanitendea mema? Kwani mpaka anipe gari ndio nikamshukuru? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ile anipe nikupe. Sisi tulimfanyia nini mpaka akamtoa Yesu? Tena tulimuumiza ndio akatoa. Sasa wewe subiri wakati huna kabisa ndio ukamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nawafundisha namna ya kukamata moyo wa Mungu uweze kuingia kule ndani katika ulimwengu wake wa roho.
Amen.
Kornelio alifanya hivyo. Wakati huwezi, wakati huna, wakati uko vipi, ijenge iwe tabia ndani yako. Hata unapoinuka kwenda kanisani, Roho Mungu anakukumbusha. Yaani wanaanza tu hivi, mimi sina shukrani ya kutoa leo. Unatafakari. Sio mpaka upigwe ndio utoe shukrani, ulisaidiwa na Mungu, ulitendewa na Mungu. Kushukuru, kushukuru, alafu anapoanza kuyaondoa mali ndio unakuja unaanza kusema jamani, sasa ilikuwa hivi na hivi, ikawa hivi. Mungu alinibariki, lakini ulimshukuru Mungu? Hapana. Ulitoa fungu la kumi, unatoa fungu la kumi? Hapana. Sasa katengeneza na Mungu wako. Usisubiri kafika hapo. Subiri kwa kufanya wakati ambapo hajafanya kitu. Wewe peleka shukrani yako. Ninakwambia Mungu atakuwa anaachilia. Yaani wewe utakuwa kwenye list ya wale kwa sababu anauona moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipeleke kwa sababu unataka kufanyia. Usiende kumuhonga. Fanya kwa sababu moyoni mwako unampenda. Yaani unakaa unasikia, mimi nikikaa bila kuwa na shukurani ya kupeleka mbele za Mungu nasikia kama vile nimepungukiwa. Naona kama nimepungukiwa. Sizungumzia habari ya sadaka na sikufundisha habari ya kutoa mkasema naanza kampeni ya kukusanya pesa. Na kufundisha technique za kukamata moyo wa Mungu ukae katika uwepo wake. Upendo ni tendo.
Amen.
Ukiwa na mtu, tuseme ni mume ama mume na mke, kila siku mume anasema nakupenda, mke wangu nakupenda, nakupenda, anaenda kazini anarudi, nakupenda, nakupenda, mke wangu atoe chakula, atoe chochote. Huyo mtu ananipenda kweli?
Amna.
Sasa yeye anapoenda anasema ananipenda, mimi nalishwa na nani? Si kama unanielewa? Kwa hiyo upendo ni act, ni tendo. Ni tendo ambalo lazima libebe udhihirisho wa kimatendo.
Amen.
Ndio maana Mungu alifanya tendo la upendo tangu mwanzo. Tangu anaanza kuumba alifanya tendo la upendo kwa mtu, akasema kwa sababu ya hiki ninachokifanya hapa, huyu mtu huyu nataka awe kwa sura hii, na ile thamani ninayotaka kumwekea natoa sehemu yangu mimi nampa. Ndio akatoa sehemu yake. Kwani alishinda kutufanya tuwe kama wanyama? Toa sehemu yangu mimi nampa. Akatoa. Sasa hiyo wewe huko hata uelewi nini, ndio uko katika ulimwengu wa roho, ndio anakufinyanga. Toa sehemu yake amepatia. Tumemharibia, tumemkosea, tumefanya vibaya, tumekimbizana, tumefanya dhambi, bado anasema nitatoa tu. Bado nitatoa tu. Nini alichokuwa anafanya? Alikuwa anadhihirisha upendo wake kimatendo, kwa sababu ndio upendo. Sasa wewe dhihirisha upendo wako kimatendo kwake. Usiende mbele za Mungu ukafikiria kwamba kwa sababu ninatoa, kwa hiyo basi ndio atanifanyia hivi ama nitakaa mbele zake Mungu. Watu wengi wameishia kufikiri ama kumnunua Mungu ama kutaka kumchukua Mungu na amweke kwenye kibuyu chake, amfanye Mungu ni wa kwake peke yake yeye, kwa sababu yeye ndio ana hiki. Hapana. Kwa hiyo mimi ili niweze kukaa katika uwepo wake ulio mkamilifu, kutoa kwangu haku